Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad, hapa tumekuja kwa ajili ya jambo moja kubwa ambalo si jingine ni dua. Hapa watu wamekusanyika kwa ajili ya kutaka wanyweshelezewe baraka na Mwenyezi Mungu. Na sisi kwa kuitwa katika jambo kama hili tumeona kwamba tumependwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuasema katika hadithi, idha arada Allahu bi'abdin khaira istamala. Mtume amesema hivyo, idha arada Allahu bi'abdin khaira istamala, Mungu akimtakia mja wake kheri huamua kumtumia. Qalu kaifa yastamiluhu ya Rasul Allah, wakauliza mtu atumiwa vipi na Mungu? Vipi atumiwa na Mungu? Qala yuwaffiquhu liamali lkhairi, humwafikisha kutenda amali za kheri. Thumma yakbidhuhu alaihi, kisha huitoa roho yake akiwa atenda amali za kheri. Na hapa mbele yangu ni watu wengi ambao Mungu kataka kuwatumia. Mojawapo Darwesh Dume, huyu ni Mungu kaamua kumtumia, ndio maana mambo yote yafanyika katika sehemu yake, katika mji wake, ni kwa sababu Mungu kaamua kumtumia. Ndugu yetu Salim Natepe hapa kwa kuweza kulifadhili jambo hili na kulifanya hivi, na akaona, na hili ni dalili ya kwamba ni mtu mwema. Yaani yeye ni mtu wa mjini, hayajua mambo ya mjini, anajua sherehe za mjini zinavyotaka, lakini angalia Mungu alivyoamua kuja kumtumia kufanya shughuli ya mwanawe huyu Husna sehemu ambayo ni kijijini ndani. Hii ni dalili ya kwamba huyu naye katika watu ambao Mwenyezi Mungu kataka kuwatumia, akawafikisha kwa kutenda jambo la kheri. Mwenyezi Mungu atuzidishie wote kheri, lakini na sisi ambao tutakaokuja, mimi pamoja na wengine watakaokuja baadaye, mimi ni kama msafisha njia. Mungu kanijalia nia niyo hivyo kwamba niwahi katika kipindi hiki niweze kuwa na nyinyi, niwasafishie njia wajao, halafu niwaachie waendelee na shughuli, nende kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwamba Mungu kanitumia, kwamba akasema kule kuna watu wake watakusanyika, watakwenda kufanya jambo, mja wangu lazima aende. Akaweka katika kadari kwamba mimi lazima nifike hapa saa hizi na nizungumze haya. Tumshukuru Mungu kwa neema hiyo. Na nyinyi wote mliokusanyika hapa, akina mama, akina dada, watoto ambao ni wachanga, wengine wawezekana kawepo, lakini hawa wakubwa na hawa wa madrasa na wengine wote, sote ni watu ambao tulibarikiwa na Mungu kwa kutufanya kuweza kuhudhuria katika sherehe kama hii. Shughuli yoyote ambayo inamtaja Mwenyezi Mungu ni shughuli tukufu kuliko nyingine yoyote duniani kama haimtaji Mungu. Na ndiyo maana ikawa khairu biqa'il ardhi, bora ya ardhi anazozipenda Mwenyezi Mungu ni almasajid, misikiti, kwa sababu pale atajwa Mungu, ni khairu biqa'il ardhi. Bora ya ardhi, sehemu za ardhi ni ile misikiti, kwa kule kutajwa Mungu. Basi hata kama uko kutajwa Mungu kutakuja kufanyika sehemu ambayo sio msikiti, kama hivi tulivyokusanyika hapa, napo kwa kipindi kile panageuka na kuwa ni moja ya sehemu bora na tukufu sana kipindi kile ambacho watu watakuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu. Na inshallah hivi ninavyozungumza, watashuka wale niliosema mimi nawatengenezea njia, halafu niwachie wao wafanye shughuli. Anashuka mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko, ambaye pia yeye ni naibu kadhi mkuu wa mahakama ya kadhi Tanzania. Anakuja na kilemba chake hicho akiwa na tabasamu, na yeye muda wote ni mutabasimun. Anaingia Mwenyezi Mungu ambarikie. Na wakishafika hawa basi wamekuja kunipa idhini ya mimi kuwaachia mambo yao. Mimi nimekuja kuwasafishia njia, na wakishaingia basi mimi nitawaachia shughuli yao. Lakini pia pamoja naye amefatana na Sheikh Kipozeo, anakuja anaingia pale aslamiana na watu hawa, ndio wenye shughuli yao, mimi ndio mtengenezaji njia. Kwa hiyo tafadhal mashkura, karibuni sana, Allah yubarik fikum. Maimana wa maisara. Taib, inshallah. Haya, tukae tuendelee na kalma kidogo, alafu baadaye tuende mambo mengine. Kwa hiyo kwanza, jambo kubwa ambalo mwatakiwa mlizingatie wote mlioko hapa, wote, ni kutambua. Kwanza tumtambulisheni sisi wenyewe, nikamtambulisha Sharifu Dume hapa, Darweshi Dume kwamba ni nani, nikatambulisha kikao hiki ni kikao gani. Alafu baada ya pale mimi nitaomba hiyo dua ambayo mkitaka mweza kuita ufunguzi usiokuwa rasmi wa shughuli hii, alafu Mungu akafanya ndio rasmi zaidi, alafu mengine akaendelea. Tuko katika kikao ambacho ili mkijue, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza kaangalia pale mwanamama na wengine walioko hapo kasa, kwanza tumekaa kwenye mikeka, kwanza chini ya mti, mambo yenyewe haja, ukataka uyachukulie vile, hali ya kuwa hivyo sivyo alivyo kwa Mungu. Niwatambulisheni kikao chetu tulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu asema kwa kumwambia Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akasema inna lillahi malaikatan sayyahun, hakika ana Mwenyezi Mungu malaika watembeao na kuzunguka katika hii dunia. Yajuluna fisikaki, wanatembea katika kila vijia. Yaltamisuna majalisa dhikri, wanatafuta mahali ambapo watu wamekaa pamoja akiwa anadhukuriwa Mungu. Basi wanatembea katika mitaa yote. Faidha wajaduha, basi wale walioshika kijia fulani, labda hii Zinga leo, waliopita Zinga wakapita wakatuona sisi hapa tulipo, huwaambia wenzao waliopita mitaa mingine ambao hawana shughuli kama hii, ambao hawana mkusanyiko wa watu kama sisi, halumu ila hajatikum, enyi wenzetu mlioshika kijia fulani, njoni huku, tushawapata hawa ambao waliokusanyika kwa ajili ya kumtaja Mungu. Halumu ila hajatikum, ondokeni huko, njoni huku mje kwenye shida, katika jambo lenu mlilokusudia. Fayahufunahum biajnihatihim, basi wakifika pale huwagubika. Yani hapa tulivyo ni kwa sababu tuna macho na bora usiwe nayo. Ukionyeshwa ukaanza kuona mbawa za malaika zilizojaa hapa zilizotufunika, fayahufunahum biajnihatihim ila anani samai dunya, itakuwa hutoweza kuishi wewe, utaazimia. Bora hivyo hivyo ambavyo huwaoni. Lakini hapa walipo wameshatugubika na mbawa zao, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ila anani samai dunia, mpaka kilele cha mbingu ya dunia. Unajua mbingu dunia ni ipi? Kijiografia nikwambia, inna zayyana samaa dunia bizinatin kawakib, sisi tumeipamba mbingu ya dunia kwa pambo la nyota. Kwa hizi nyota zote uzionazo ziko kwenye wingu wa kwanza kwa tafsiri ya aya hii. Sasa hapa niangalie waje wakufunike hapa malaika mpaka wafike kwenye nyota ziliko. Hebu niambie, hawa wote leo wako hapa, hawa wote leo wako hapa. Kwa hiyo naomba niwatambulishe. Inawezekana umetoka nyumbani, lakini unaona kama unakwenda kwenye kikao kidogo kidogo, kumbe vile ni kikao bora kuliko vyote duniani. Umekuja kiwepesi wepesi ukizania ni mambo ya kawaida, kumbe umefunikwa na mbawa za malaika mpaka kilele cha mbingu ya dunia. Halafu wakishafika pale wanarudi hawa, kikao kitakapoisha watakwenda kuripoti kwa Mola wangu na Mola wao, na Mungu atawauliza kaifa wajadtum ibadi, watamuuliza mmewakuta vipi wale waja wangu wa pale? Basi malaika wale hueleza yale ambayo waliokuwa wakiyaomba.
Asema wajannahum yadhkuruna Allah, tumewakuta wakiwa wanamtaja Mwenyezi Mungu, wayasalunaka aljanna, wanakuomba pepo, wayaudhuna bika minan nar, na wanajikinga na wewe wakinge na moto. Sasa hapo itawekwa na zile dua ambazo mtakaweka nyinyi wenyewe hapa, kila mmoja tutasema atie nia yake. Baada ya muda kidogo nitasema kila mtu atie nia yake. Sasa zile nia zikishawekwa zote hizo zapelekwa na Mungu, basi Mungu jibu lake huwa kwamba na washuhudilisheni kwamba nimewapa maombi yao, nimewapa maombi yao. Sasa wale malaika waliokuja hapa watajua kwamba watamshangaa kidogo Mungu, na ndivyo tulivyo tusiokuwa na elimu. Wakati mwingine unaweza ukapinga jambo ukidhania unafanya jambo la maana, kumbe vile unakosea zaidi. Mungu anajua wote waliokuwa hapa, lakini wao wataamua waseme, ya Allah, e Mola wetu, inna fihim fulana ibn fulani, inna fihim fulana ibn fulani, haika miongoni mwao, inna fihim fulana ibn fulani, kwa ajili ya hayo aliyokusanya wale. Ila sikia tu spika kama kuna nini, akasogea karibu. Ila alikuwa ni dereva, ameambia tunipeleke kule, hana haja na ilo shughuli, kawaendesha tu kawaleta. Huyu hakustahiki kupewa haya yote, si tunavyodhania. Mungu atasema innahum qaumun la yashqa jalisuhum, yeye naye atapewa yote walioomba. Wao ni watu ambao hapatwi na baya aliyekaa nao. Huu ndio uzito wa kikao hiki, huu ndio uzito wa kikao hiki. Lakini kikao hiki ni kikao cha kumwombea binti akika yake, kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkuze makuzi mema, na sisi fambataha nabatan hasana, Mungu amkuze makuzi mema. Wakafalaha Zakaria, Mungu ampe mlezi wa kusimamia, yeye anamjua yule Mariam alipewa Zakaria, lakini naye apate Zakaria wake wa kumlea. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, ili awe mfano wa Mariam kiasi kwamba ukienda kumtembelea akiwa akajifungia hapo afanyapo ibada, unashangaa kuna mambo ya ajabu. Mariam alikuwa anapata matunda ya kiangazi yanayapata wakati wa masika, na masika anapata wakati wa kiangazi, kitu ambacho si kawaida. Mpaka Zakaria akamuuliza, anna laki hadha, umevipata wapi hivi? Qalat huwa min indillah, akasema hivi atoka kwa Mungu bwana. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu amruzuku amtakaye pasi na kipimo. Inshallah tumwombee binti huyu aliyefanyiwa amali hii kubwa, ikatafutwa mahali kama hapa, basi amjalie awe mwema katika minwali na tarika ya hao wema ambao tunawataja hapa, ili ajawe ni mama ambaye atakayesimamia dini, na dini bila kusimamiwa na kina mama haribika. Hata Uislamu ulisimamiwa na Khadija bintu Khuwailid. Lau si yeye mtume asingeweza kufanya yote aliyotenda. Lakini kwa sababu kazi yangu mimi ni kufungua, wala sikutoa mawaidha, naomba kwa hapa nilipofikia nikomee, lakini nitaje kitu kimoja, kitu ambacho nitakitaja. Mji huu umebarikiwa, naomba wenyeji wa mji huu wamwangalie huyu Darwesh Dume aliyekuja hapa. Na dalili ya hivyo ni kwamba hivi kabla ya kuja kwake hawa waliwahi kuja hapa? Hawakuwahi kuja, na watakuja zaidi na zaidi. Sasa sisemi mengi, lakini ninavyoijua miji jinsi ilivyo, anaweza akaja mtu katika mji, lazima atakuta wenye mji wake. Wale wenye mji kama wasipotaka kumkubali yule mgeni, kuishi kwake ntabu. Nadhani mnanielewa. Sasa kwa kusimama huko nilikosimama na hivi nisemavyo, nasema mji umpokee huyu Darwesh Dume, huu mji umpokee na umlee na umwengeenge, yani umlee kwa kumtazama haswa. Insha Allah, mkifanya hivyo mtapata baraka nyingi na mtapata mengi ambayo msiyoyatarajia, na yatawajengeni katika dunia yenu na katika akhira yenu. Sasa kwa sababu Dume mwenyewe Ni mtu tunaye kule makao makuu, tufanya naye mambo mengi, ni mtu wa kujituma, na huenda kule kujituma kwake katika kutekeleza akamkanyaga mtu mguu au kidole chake. Mzee, takuomba akakukanyaga bahati mbaya, msamehe na mfanye jembe lako la kutengenezea pepo yako. Kesho kesho kutwa enda kaburini wewe, hata ungekuwa ngwiji namna gani la kutisha. Jirani jirani hapa kuna mji mmoja, si utaji jina, mimi nilipiga hodi kwenye mji ule, nikamkuta kuna mzee mmoja, yeye akiwaita watu wananchi wake, yeye alikuwa mwenyekiti, lakini watu wake akiwaita mawe, nyie mawe nyie, wanaitika wananyosha vichwa chini. Alikuwepo, sitaji wapi. Sasa hata kama wewe mwenyeji sifa yako ndio hiyo, mtumie huyo akutengenezee pepo, kwa sababu una haja nayo, kwa sababu kuna kipindi utatoka wewe katika hii dunia mahma yakun, kwenda unatakiwa kule umetanguliza kitu. Kwa sababu badala ya kusema ngoja nimtie adabu huyo, akusumbua sana, mpigie simu. Mimi naitwa Sheikh Chizenga, Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama kama alivyonitambulisha. Mimi nitamwambia bwacha huyo, badilika. Atabadilika hapo hapo na sera mufti wetu kwamba ajitambue, badilika, acha mazoea, atabadilika. Ila mtumieni, na ndio maana kheri kama hii ikaja. Na nasema ni mpenzi wa Mungu huyu, la sivyo Mungu asingekuwa anamtumia. Inna Allaha idha arada biabdin khaira istamala, Mungu akimtakia mja wake kheri humtumia. Huyu atumiwa sana na Mungu. Nawaambie ni yeye kiilmu anaweza kuwa sio kubwa hana, lakini katika msikiti wetu ule Al-Faruq Umar tuliokuwa nao, yeye ndio alikuwa anapanga nani atoe hutuba msikitini. Sisi wote na safu zetu zote akitupangia yeye. Haya, wewe fikiria mtu ambaye kielimu yuko chini yako, lakini Mungu eti kamchagua ndio awapangeni nyinyi wenye elimu. Mwamuonaje huyo? Huyo ni mtu wa Mungu. Naomba zawadi hii muipokee vizuri. Na wewe bwana Dume, nimekutangaza kwa watu na mmejinaki, naomba uwe na adabu njema katika mji huu, ishi na watu vizuri. Na pia utakapopata ugumu, basi niambie bwana, baba mzee kule hapa kidogo nina ugumu, ili tuje tuzungumze na huyo bwana mkubwa aondoe kidogo makucha yake kama anayo. Hii lugha muhimu sana. Na mimi nikizungumza hivi sizungumzi na nyinyi tu, nazungumza na mji pia. Nazungumza na miti yote hii, nazungumza na anga hili, nazungumza na vilivyomo chini na vilivyoko juu. Nimewaambieni nyote kwa ujumla, mpokeeni vizuri huyu. Baada ya kusema hilo, nimalize na lile ambalo nimelikusudia, kwamba nikifika mahali kama hapa na watu, mwenye dume kasema watu wana shida zao, zile shida ziondoke, mbali ya rehma na baraka ambayo tunataka ishuke katika ardhi, mbali ya rehma na baraka ambayo tunajua tunataka imshukie binti Salim huyo Husna, ambaye mimi ni Hasan, yeye ni Husna. Mungu zimshushikie hizo baraka, lakini na sisi wote tuliko hapa tushikie na baraka. Mnanipata hapo? Halafu mimi namwomba Mungu ambaye namjua nikimwambia anatoa. Halafu wala hatishwi na wingi wa watu, wala hatishwi na kubwa shida, wala hatishwi sijui hili limeshindikana. Yeye ndio inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mungu, yeye Mungu juu ya kila jambo ni mweza. Sasa unayeweza kila kitu, kuna watu wana mambo yamewashinda hapa. Hayo yote yaliwashinda, kila mmoja tena yake katika nafsi aseme mimi niliyoshinda ni hili. Na mimi pia Mungu, kwa sababu nazungumza hapa, yaliyoshinda unawajua wewe. Wewe mwenyewe unajua ni yapi. Sije nikapoteza wakati wa kuzungumza kwa kutiania. Kafa ilmu rabbi an suali wa ibtihali, yatosha ilmu yako Mwenyezi Mungu juu ya shida zangu. Hii sina haja nilalame wala niseme nini, mimi zangu azijua, lakini nyinyi kila mmoja mmenielewa. Kina dada huko mwatilie nia na watoto zenu, mwatilie nia na jamaa zenu. Nyinyi twalabatul ilmi mlioko hapa, Mwenyezi Mungu kwanza mimi dua yangu mimi, hawa walikuwa hapa nipe zawadi, naomba unipe mimi zawadi Mungu, hawa walioko hapa hapa patokee mashehe wakubwa, nuru yao iende mpaka ikende kaguse katika nchi nyingine za mbali.
Halafu Mungu, mimi nakuomba na najua wewe ndio unanitamkisha hapa tulioko hapa, sisi wote hapa tuna familia zetu, tuna watoto, tuna wake, tunatamani tupate watoto. Mungu, si ukituachia sisi tutazaa makapi, ukituachia ujanja wetu sisi tuenda upogo. Tunakuomba Mwenyezi kila mmoja mpe wali wa Mwenyezi Mungu katika sisi hapa. Itikie na amin, wa kike na wa kiume. Mwenyezi Mungu, ili dini iende mbele, yatakiwa mambo yanyooke, watu wawe na uwezo, na uwezo umekuwa duni. Naomba kila mmoja aliyeko hapa mfungulie riziki zake, umpe katika njia anayoitegemea na asiyoitegemea, ya Rabbal Alamin. Alafu kila mtu Mwenyezi Mungu, wewe kama ulivyojalia hata wa manabii, kila mtu ana adui. Basi hata kama si wenyewe wenyewe hapa ni maadui kwa sisi, ondoa uadui wetu, tupendane. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururi mutaqabilin la anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa. Tupe upendo. Lakini kama adui hayupo hapa, yuko mbali, dua hii hakumpata yeye, bado ana makamio yake aliyokuwa nayo. Mungu mrejeshee shiari zake shingoni kwake. Itikeni amin. Akipatwa zimemrudi mwenyewe, ashangae, atubu, awe miongoni mwetu. Allahumma inna ibaduka, Mungu si ni watumwa wako, wabani abidika, na watoto watumwa wako, wabani imaika, na watoto wa vijakazi vyako, na wasina biadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Nasaluka bikulli ismin huwa laka, tunakuomba kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsak, uliojiita kwalo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabik, au ulioshusha katika kitabu chako, au allamtahu ahla min ibadik, au jina ambalo umelihifadhi katika elimu, umemfundisha yote miongoni mwa waja wako, akiwepo yule Asif bin Barkhiya aliomba kiti kikaja kwa kupepesa jicho. Ya Rabbal Alamin, kwa jina hilo pia tumekuomba. Au sathata bihi fil ilmi ghaibi indaka, au jina ambalo hilo kwa ukubwa wake hujamfundisha lolote, umelibakisha katika elimu ya siri kwa kwako. Nasaluka Allahumma antajala alquran alkarima jalaa qulubina, na kwamba Mwenyezi Mungu ifanye Qur'an tukufu ni kisafisha kutu katika mioyo yetu, wa sababa litaisiri umurina, na sababu ya kutia wepesi kila gumu miongoni mwa mambo yetu, wa sababa libulughi maqasidina, na sababu ya kumfikisha kila mmoja katika makusudio yake. Ya akramal akramin, ewe mkarimu kuliko wakarimu wote, ya ajwada alajwadin, ewe mtoaji kuliko watoaji wote. Nasauka Allahumma bikulli dhalika, na kwamba Mwenyezi Mungu kwa kila yote tuliyoyataja, ya Rabbal alamin, an tusahila lana kulla asir, utufanyie wepesi kila lilokuwa gumu. Fa inna taysira al-asir indaka yasir, sababu wewe kufanya gumu likawa jepesi kwako ni jambo jepesi. Twakuomba Mwenyezi Mungu mazito yote yafanya mepesi ambayo yaliyotutinga. Allahumma hab lana min azwajina, Mwenyezi Mungu naomba utupe kutoka katika familia zetu, wake zetu na waume wale wenye wake kutoka kwa wenye wake zao, wenye waume kutoka kwa waume zao. Dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua. Naomba Mwenyezi Mungu utupe kizazi kilichokuwa chema, akawe ndio mwenye kusikia dua. Allahumma hab lana minas salihin, Mungu naomba utupe katika kizazi chema ya Rabbal alamin. Allahumma hab lana minas salihin, Mungu naomba utupe zawadi ya kizazi chema ya Rabbal alamin. La takilna ila anfusina, usitutegemeze katika nafsi zetu, tarfata ainin, kupepesa kwa jicho, wala aqalla min dhalika, wala muda mfupi zaidi ya huo Mungu, bali wewe kuna una lana wa muina, twakomba Mwenyezi Mungu wewe msaada wetu na msaidizi wetu katika kila dogo na kubwa tunalolitenda. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta. Mungu nakuomba usitufanye tukaondoka katika kikao hiki tukiwa na dhambi ile umezifuta. Mungu tusamehe, si waja wako, umetuumba kwa mikono yako, hatuiwezi ghadhabu yako. Naomba tusamehe ya Allah, tusamehe majalla yaliyokuwa makubwa na maswaghur, na madhambi yaliyokuwa madogo tuliyafanya kwa siri, tuliyafanya kwa waziwazi. Mungu nakuomba yote utusamehe ya akramal akramin. Ighfir lana maghfiratan min indik, naomba tusamehe msamaha utokao kwako. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakika hakuna anayesamehe dhambi ila wewe. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta Wala zito lolote. Mungu, mimi niliwaambia watu watia nia zao, hivi sasa ndio nataka kuomba sasa, kila alichokitia nia yoyote, Mungu mkarimu, natupa wote na ziada, na kwamba Mwenyezi Mungu wala hamani ila faraja, wala janga lolote liliomgubika yoyote katika watu waliko hapa, wala huu mji pia, kama kuna janga limeandikwa liupate mji huu, ila farita, tuomba Mwenyezi Mungu liondoshe yote majanga, uyaondoshe. Mwenye kesi ifute, mwenye ugonjwa muondolee, mwenye shida yoyote iondoe ya Rabbal Alamin. Wala hamman ila faraja, wala janga lote la umeliondoa, wala maridhan ila shafaita, wala mgonjwa ila umemponya. Nataka nikija hapa siku nipate habari kwamba mimi nilipona kwa siku ile kwa dua ile. Allahumma shfina bishifaika, Mungu naomba utuponye kwa ponya zako, wadawina bidawaika, na ututibu kwa dawa zako, waafina min balayaka, na utuepushe na mabalaa yako. Yushfa ahduna, kupona mmoja wetu, biqiraati ahdina, kwa kisomo cha mmoja wetu, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Shusha idhini yako hapa, kila mmoja apate manufaa ya dua hii. Mwenyezi Mungu, waja wako hawa niombaomba, angalia walivyonyosha mikono, hawakunyoshea mimi, wamekunyoshea wewe. Naomba Mwenyezi Mungu la taruda aidihim sufra, naomba mikono yao isirudi bila zawadi. Ya Rabbi, weka zawadi zako kwa waja wako walionyosha mikono kwako. Wala aiban ila satarta, wala aibu yoyote hata kufedheheshwa maskini katika ubinadamu, una kesi huko, umeburonga ofisini, unasubiri kuadhiriwa. Mwenyezi Mungu mstiri huyo mja, izime hiyo kesi, mnusuru ya Allah. Allahumma rzuqna min haythu nahtasibu, Mungu naomba turuzuku katika njia tunazotarajia, tunazojua hii inaweza kanipa, basi kila njia ambayo tuzania itatupa ifungue itupe. Wa min haythu la nahtasibu, na njia ambayo hatuijui kabisa, we una nyingi, tushangae hii nayo kumbe inaweza kunipa hela, ikanipa nyumba, ikanipa cheo, ikanipa kila kitu. Mungu na tufungule katika njia tunazotegemea na tusizozitegemea ya Rabbal Alamin. Allahumma, ee Mola wetu, tunaishi katika ardhi na maisha ambayo yana uadui hayakosi. Allahumma bisatatu jabarutika harika wa bighairati intihaki hurmatika wa bihimayatika, itikieni, wa bihimayatika alman ihtama biayatika nasauka ya sarih ya jabbar. Na hapa ameingia mustashar wa mufti, anakuja, njoo, nafasi ipo, njoo hapa ipo. Allahumma bisata jabarutika harika wa bighairatika intihaki hurmatika wa bihimayatika alman ihtama biayatika nasauka ya sarih ya jabbar ya muntaqim ya shadid albatshi ya man la yuzruka aljababira wala dhuma alaiha la kun mutamarrida min almuluki wala kasra. Itikieni amin. Hii ndio dua ya kumpiga yule adui. Min almuluki wala kasira nasaka tajra kaida man kadana fi nahri wa makara man makara bina aidan alayhi wa hufrata man hafalana waqian fihi wa man nasaba lana shabaqata alkhidai ijalu ya sayyidana musaqan ilayhi wa muswadan fihi wa asiran ladayhi. Allahumma kafa insad ikfina hamma alida wa laqihim arrada wajal kull habibin fida wa sallitu alayhi ajilan nikam fil yawm alghada. Allahumma baddi shamlahum, Allahumma farriq jamahum, Allahumma full haddahum, Allahumma qilla haddahum, Allahumma jad dairata alayhim, Allahumma summa dada imhal wa ghul aydihim warbutu ala qulubihim wa la tuballighum al-amal. Allahumma mazzikhum kull mazaq mazaqta li adaika antusana biyaika wa liyaika. Allahumma antasirna nansaraka li ababika la adaika. Allahumma la tumankina dafina wa la tusallitum alayna bidhunubina. Hamim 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 hamim. Humma al-amru wa jaa an-nasru fa alayna la yunsarun. Hamim sin qaf himatuna mimma nakhaf. Allahumma qina sharra al-aswa wa la tajalna mahalla lil balwa. Allahumma atina mala ar-raja wa fawqa ar-raja wal amal. Yahu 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 ya man fadhi fadhi nasal. Nasaka Allahumma la ajala ajala ilahi lijaba lijaba ya Yunus ibn Matta. Nasaka Allahumma bi asrari hadhihi da'wati mustajabat an taqabbala minna ma bidawnak wa an tu'tiyana ma salnak wa anjiz lana wa'daka alladhi wa li ibadika almu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. In qatata amaluna izzatuka illa mink wa khaba rajauna hakika illa fik. Inna tatgharatu al-arham wa ibtadat fakrab shay minna gharatullah. Ya gharatullah, ya gharatullah, ya gharatullah.
Jiddi saira musiratan fi haluqdatina ya gharat Allah adat aladuna wajaru wajauna Allah mujira wakafa billahi waliya wakafa billahi nasira hasbuna Allah wa ni'mal wakil hasbuna Allah wa ni'mal wakil hasbuna Allah wa ni'mal wakil wala hawla quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Salamun ala nuhin fil alamin istajib lana amin istajib lana amin faqtu dabir qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin fasbahu la yura ila masakinuhum kadhalika najzil qauma almujrimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, nawashukuruni sana. Na hii dua tuliyosoma Bwana Salim ni kwa ajili ya wote, lakini hasa kwa ajili ya binti yako mdogo. Mungu naomba atengeneze malaika anayekuja na zongo lake alimzongue yeye mwenyewe, anayekuja na kibweshubweshu chake kimpige mwenyewe. Ehe, akitubwa tunamwonea huruma. Mungu takabali wa sallallahu alaihi wasallam. Asanteni.
Unaangalia Al Kheri Online TV.